Hamasa ya chochote kile ambacho utakianza katika maisha yako inaanza kwanza kwa wewe mwenyewe kuweza kutengeneza hamasa ndani yako. Yaani kama ni ushauri au kama ni maneno yote ambayo unaambiwa na mtu mwingine ili aweze kuwa hamasa ndani yako, ni lazima kwanza uanze kutengeneza hamasa mwenyewe ndani yako kuweza kukubaliana na yale maneno ambayo unaambiwa au ushauri unaopewa. Kitu ambacho huwa tunakosea kwa asilimia kubwa ni kwamba mtu unategemea maneno ya mtu aweze kuwa hamasa kwako, lakini ndani yako mwenyewe bado hujajihamasisha kuweza kuhamasika na maneno ambayo unaambiwa na mtu fulani. Unapojenga hamasa ndani yako, ndivyo ambavyo ule ushauri ambao unapewa au maneno ambayo unapewa na mtu fulani unavyoyaingiza ndani yako na kuweza kuwa hamasa, kuweza kuthubutu kuweza kufanya kitu fulani. Kwa usitegemee kwamba kila mmoja anaweza kuhamasisha, hapana. Hamasa inaanzia kwa kwanza kujihamasisha kwanza ndani yako mwenyewe. Unapojihamasisha ndivyo hata yale maneno au ushauri ambao unapewa unakuwa ni hamasa ndani yako. Kwa sababu siku zote hamasa huvuta hamasa kwa mtu mwingine. Kwa sababu unapojenga hamasa au unapojenga ile akili yako kwamba maneno ya mtu fulani nataka yaweze kuwa hamasa ndani yangu, ndivyo hata jinsi unavyoyapokea yale maneno yanajenga ya wewe mwenyewe kuweza kuhamasika kuweza kufanya kitu fulani. Hicho ndio kitu ambacho kubwa ambacho unataka kukifanya. Na siku zote unaambiwa kwamba hamasa, mtu unapoona amehamasika sio ni kwa sababu maneno yale ambayo na mtu yanamhamasisha, lakini kwa sababu tayari alishajiandaa kuhamasika na maneno yale ambayo na mtu mwingine. Kwa mwaka huu 2018, jaribu kwanza kujihamasisha mwenyewe, jisemeshe mwenyewe, jihamasishe mwenyewe kwa yale maneno ambayo unasikia, kwa vitabu ambavyo unavisoma, kwa ushauri ambao unaopokea, ili viweze kuwa hamasa ndani yako kuweza kuthubutu vile vitu ambavyo inawezekana mwaka 2017 ilikuwa ni ngumu kuweza wewe kuanza. Kwa cha kwanza ni anza kujihamasisha mwenyewe, vitabu ambavyo unavisoma, ushauri ambao unaopokea, kabla ya kuweza kufanya kitu chochote, kabla ya kuweza kuvidigest vile vitu ambavyo unavipokea na kuweza kuwa hamasa ndani yako, anza kujihamasisha wewe mwenyewe. Na imani kama utafanya vile, kuna uwezekano mkubwa sana kuweza kufanya mambo makubwa na kwa hamasa kubwa sana kwa mwaka 2018. Mungu akubariki sana, na mwaka huu 2018 uweze kuwa mwaka wa mafanikio katika maisha yako.